Kama tunavyofahamu kwamba msanii Lulu Diva yupo katika kipindi kigumu sana cha kuweza kuondokewa na mama yake mzazi, ambapo taarifa zimeweza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vituo mbalimbali vya televisheni pamoja na radio, yeye kama msanii juu ya kuondokewa na mama yake mzazi ambaye alikuwa akisumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu, takriban miaka 4 alikuwa yupo kitandani na anapatiwa matibabu na huduma mbali mbali. Sasa bwana, kwenye msiba mastaa mbalimbali wameweza kuhudhuria kwenye msiba ili kuweza kumfariji ndugu yao Lulu Diva kama msanii mwenzao na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna kitu ambacho nimekiona kimeweza kutrend na kimeweza kuzungumziwa sana, nikaona si vibaya na mimi tuka share na wewe kuweza kukiongelea. Ni swala la simu bwana, ambalo limeonekana kuwa kero sana katika baadhi ya picha mbalimbali ambazo wameshare watu. Wamedai kwamba mastaa wamezidi sana kuconcentrate na simu kuliko kilichowapeleka kwenye msiba. Katika picha ya kwanza hapa na kuonyesha wasanii ambao wamenaswa na picha mbalimbali ambazo zimeonyesha wakiwa wameconcentrate na simu zao, na hii kusababisha kero kuonekana kama dharau fulani hivi katika eneo la msiba. Naanza na picha This is Aaliyah, kama unavyomuona hapo ameconcentrate na simu, lakini Tessy Chocolate ndo ambaye anachangisha michango hapo, akiwa anaongea na mtu mwingine hapo. Lakini This is Aaliyah yeye unamuona Aaliyah ni mtangazaji wa kipindi cha Refresh cha Wasafi TV. Na kama unavyoona hapo ameconcentrate na simu yake na hana habari kabisa. Lakini hii sidhani kama inaleta picha nzuri kwa jamii, kutokana kwamba watu wamekuja pale kwenye msiba ili kuweza kupata kufarijiana na wenzenu, kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu pengine maandalizi ya shughuli na nini na nini. Lakini so far wewe uko busy tu na simu yako, you are just doing what you, I mean, mambo ambayo unataka wewe mwenyewe na watu wako huko kwenye simu. Lakini picha ya pili anaitwa Rio Paul ambaye ni mbunifu wa mavazi, pamoja na mwanamitindo, ni mwanamitindo na mbunifu wa mavazi anaitwa Rio Paul. Pia amenaswa akiwa ana concentrate sana kwenye kuwasiliana katika simu yake, sijui ana chat hapa, sijui anafanya nini, kama unavyomuona Rio Official kwenye screen yako hapo. Lakini pia Mama Dangote alionekana akiwa na simu, haijajulikana, sijaona vizuri hapo kama hiyo simu ni ya Mama Dangote au ni ya nani, lakini hapo kuna mtu ana simu na ameconcentrate na simu. Haya matukio of course mimi mwenyewe yamenishtua kidogo, kutokana kwamba watu wanatakiwa concentrate na kilichowapeleka kwenye msiba na si kitu kingine chochote, na mnatakiwa kupiga story ambazo zinahusiana na msiba na sio kuanza kuwasiliana na watu kwenye simu, kuchati zisizokuwa na maana. Lakini mwingine ni Official Zuchu, umemwona hapo ameconcentrate kabisa kabisa, yani na simu, hana story na mtu kabisa. Official Zuchu amezingua of course. Ustaa bwana ni kioo cha jamii na unatakiwa pia uangalie ni muktadha gani ambao unaweza kufanya mambo yako ya kistaa. Mimi kama mimi kusema kweli, haya matukio sijayaelewa vizuri. Sijui kama Mtanzania wa kawaida anaweza pia kuwa ameyaelewa. Lakini the rest pictures wapo wasanii wengine na mastaa mbalimbali kama unavyoona hapo. Simu hiyo pia mtu ameconcentrate, lakini huyu naye anaitwa Idris Sultani pia yu ameconcentrate na simu, lakini nafikiri huyu ni kutokana pia na kuwa na uhusiano mkubwa wa kifamilia na Lulu Diva.
Na pengine hapo huwa anawasiliana tu na watu mbalimbali ambao pengine wanataka kupata taarifa zaidi za msiba. Siwezi kumlaumu Idris Sultani kutokana na tukio hili la kuonekana na simu, lakini huyu mwingine hapa anacheka. He's just laughing, sijui anacheka nini wakati watu wapo kwenye msiba. Unaangalia mastaa wa kibongo wanavyotuonyesha vitu vya ajabu katika matukio ya serious. Unaona kabisa mtu anacheka hapo, anaongea na mtu kabisa, yupo na furaha kabisa na ameenda kwenye tukio ambalo ni la msiba. Of course, mi ningependa tu kushare na wewe haya matukio, lakini hapo namuona Babu Tale, naona watu wengine hapo hamna shida. So drop your comment hapo chini, wewe umeonaje matukio haya ambayo yanahusisha mastaa kwenda na simu zao kufanya vitu vyao vingine katika misiba mbalimbali, kufanya show off. Siwezi kuita ni show off kwa kila mtu, lakini kwa mujibu wa picha, unajua picha zinaongea ambavyo zilivyo hapa, unaona kabisa huyu mtu hana habari, hayupo hapa kabisa. Lazima ukweli usemwe. Kama ingekuwa wamefanya vizuri pia ningeongea, lakini hawakufanya vizuri kusema ukweli. This is Aaliyah Official Zuchu pamoja na Rio Paul, na huyu mwingine pia naona hawakufanya vizuri pia. Of course drop your comment hapo chini, na mimi naitwa sponsor. Bye bye.